Hongereni viongozi wa Yanga Afrika, kazi kubwa imefanya, tuwapigie makofi.
Hivi Fumau, haya huwa unayatoa kichwani hapo hapo au unakuwa ushayaandaa?
Haya kichwani, haya kichwani. Yaani mimi uniambie bwana, hata kaka mimi jina langu ili nipigie shairi mimi nakupigia. Mimi mzee wa freestyle.
Bwana huyu itabidi tumtafutie collab moja kubwa sasa hivi aingie trending na yeye namba moja. Mwalimu
na Mr. Mwanya au nani?
Mwalimu, umeridhika ama umekoshwa na kile ambacho umekishuhudia kwenye makala?
Kwanza lazima kwa kipekee lazima niseme nimeridhika kwa asilimia zaidi ya 100 kwa watu vijana ambao wa digital wa Young Africa wamefanya kazi kubwa sana. Wameweka historia, na sisi walimu wa historia ni lazima ufanye review mambo ambayo yamepita, tumeweka katika documentary ili tunaita fasihi hii inaitwa fasihi simulizi, yani imewekwa katika masimulizi. Unajua vijana wengi sasa hivi hawapendi sana, narudia tena, hawapendi sana kusoma katika maandishi, wanapenda sana kusikiliza na kuona, na mtu yote ambaye anaona anajifunza zaidi. Sasa hapo watu wameweka kizazi, wanaoneshwa kwa hii ndio Yanga ambayo imekuwa na unbeaten na 49. Naambiwa mechi ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Wanaambiwa hii Yanga imecheza finali. Wanaonesha mechi ya kwanza amecheza na Monastiri mpaka mechi ya mwisho ambayo amecheza na Monastiri, mpaka mechi ya mwisho ya finali amecheza na Usma. Kwa hiyo manake Yanga wameheshimisha nchi, na hii ni jambo la tuseme ni jambo la kuiga kwa timu zingine, kama wanaona kuiga waweze kuiga, lakini bahati mbaya sasa ndio hiyo changamoto. Unaenda kuiga nini au utaweza kudocumentary nini? Kwa mfano umeona juzi watu wanaenda makumbusho kupeleka kipochi. Sasa unapeleka kipochi ili mtoto ajifunze nini? Kwa lazima kama makumbusho napeleka bwana makumbusho, napeleka ngao jamii, napeleka kikombe. Kwa mwaka fulani Yanga alikuwa ni bingwa, kikombe chake hiki hapa. Yanga mwaka fulani amecheza finali, medali yake hiki hapa. Lakini unapeleka kipochi. Sasa yani mwanafunzi au mtu akitaka kujifunza makumbusho, hata yani huyo ambaye anamfundisha huyo mtu atamfundisha vitu gani ambavyo vya ku make sense. Sasa hiyo ndio changamoto wengine, lakini kwa kipekee narudia tena, lazima nimshukuru Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Ameupiga mwingi sana. Ukiangalia zile speech zake unaona kabisa kama umesoma historia, kuna mtu mzamani sana huko alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte, alikuwa rais wa Ufaransa. Alikuwa na speech namna hii. Au kama miaka hiyo kuna mtu anaitwa Von Metternich ambaye aliongoza mkutano wa Vienna Settlement mwaka 1414 mpaka 18. Ndio design ya speech kama hizi. Yani kiongozi ukimwona rais anaongea speech zake unaona kabisa wewe anaongea rais. Na mwenyekiti akizungumza unajua kabisa huyu ni mwenyekiti wa kijiji au ni mwenyekiti na kadhalika. Kwa maana tofauti ya rais na hiyo. Na hii ni jambo la kuiga na jambo la kipekee kama sisi wananchi tumeweka historia. Leo umeona mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wamekaa sehemu moja kama familia, wameona documentary ya mwaka mzima mambo yaliyotokea. Hiyo maana yake na hiyo ni kipekee. Yaani hapa Simba ndo darasa kujifunza. Si umeona Yanga hapa? Hakuna shabiki yoyote ambaye anamjua Yanga amekosa hapa. Kuna mtu amekosa shabiki wa Yanga ambaye mkubwa unamfahamu wewe? Kwa kina Famau, si kina Daudi, kina nane Vigelegele, wote wako pale na watu wa kawaida wako pale. Kwa maana yake viongozi wa Yanga wanakuambia sisi ni umoja. Umoja maana yake kunaanzia viongozi, wanachama, mwenyewe sijui wachezaji, staff pamoja na mashabiki. Mashabiki leo tumekuwa sehemu ya historia. Nimeandika historia nyingine sana. Kwa documentary ya kwanza ambayo Yanga ameitoa, na mimi nimekuwa sehemu ya hiyo documentary kuiona kwa macho, na nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejumuisha katika hilo.
Bwana mwalimu, umezungumza mengi sana. Mimi nataka nimpe nafasi Fumau, ikibidi utoe neno kwa uongozi wa Young Africans, unaweza ukazungumza nini?
Uongozi upewe maua yake. Yani Engineer Hersi ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana. Na ndio maana siku zote nasema pongezi kwa engineer na Vice Arafati, kazi wanatufanyia twawapa zao saluti. Mambo kama hayo, yani vitu wanavifanya vizuri, bila kumsahau kiongozi mkubwa kabisa, tajiri wetu kabisa, Bwana Gharib Mohamed GSM, safi kabisa, Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu.
tajiri wa mpira.
Vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu.
Alafu umeona tajiri wao na yeye amerudi na uwanjani alikuwepo pale, akatoa speech mbele ya mama.
Ndugu yangu, speech ya mtu ambaye anajua uongozi na anajua vitu alivyovifanya huwezi kusoma kwenye karatasi za elimu zinazouzwa 50 stationary. Kweli mwalimu?
Haipo sasa hivi ni digital.
Engineer Hersi anakaa, maneno anayatoa ameyapangilia kichwani. Huyo ni rais wa heshima.
Simba hawana rais kwanza.
Anaenda anasoma hivi.
Hapo anatetemeka.
Kaandikiwa na Ahmed Ally. Kaandikiwa.
Alafu Jambo lingine Famau, yani ni protocol.
Anatetemeka.
Yani anatakiwa ufahamu. Simba wana sehemu hizi mbili. Mwenyekiti wa Simba ambaye amechaguliwa na wanachama ni Murtaza Mangungu. Mwenyekiti wa bodi ya Simba ni Try Again. Hao ndio watu wawili ndio uongozi wa Mo manake hahusiki na Simba. Sasa jiulize mwenyekiti.
Tajiri.
Sikia basi. Tajiri, msikia tajiri, msikia tajiri kwanza hawezi kusoma risala ya mwenyekiti. Hii ilikuwa ni kazi ya mwenyekiti. Ni protocol za kawaida tu hata shuleni. Yaani mwenyekiti ndo anatakiwa asome hivyo. Sasa mwenyekiti ndio hivyo sasa Mangungu wa Msovelo.
Kwa sababu mishabiki ya Simba ni mizuzu ambayo haieleweki. Yaani bosi tunakuja tu hii nipeni mimi nisome. Mimi ndo nataka nionekane pale. Bosi mara kadhaa mwa anafanya mambo mangapi? Kuna Simba Day fulani kashavua shati karukaruka. Umkuti Gharib anafanya mambo, amekaa na kanzu yake juu kakunja nne, anaangalia timu. Protocol bwana, mimi ataongea Engineer Hersi. Ataongea huyu.
Kwani Jafet huja kubwaga Gharib? Gharib anasemaje neno lake? Ukimuuliza Yanga bingwa.
Ongea na engineer. Basi kama
muulize tu Gharib, anakuambia Yanga bingwa.
Upande wa wenzetu inanipa hasara, nitawataja wanaonipa nini na susa, sijui na nini, mnanikwamisha mambo gani?
Bwana Fumau na mwalimu, mimi naomba tuweke nukta hapa, lakini naomba mnipe hiyo kauli ya Gharib. Tukiuliza swali lolote yeye anajibu nini?
Yanga bingwa.
Wanamaliza hivyo Fumau na mwenzie mwalimu. Wanasema wakutane Tanga bwana.